To face. Wewe, mimi nimezungumza mfano hai kwa watoto wangu wa kike, nikasema mtoto wangu wa kike hawezi kumfollow Gigy kwa sababu sio mfano mzuri kwa watoto wa kike, sio mfano. Yani Gigy, tunakujua unakwenda sehemu unavua nguo, unajirusha, unajibinua kalio, unapiga chini, unafanyaje, sio mfano mzuri. Kwa hiyo sasa huwezi kulazimisha mtoto wangu eti lazima akufollow wewe Gigy. Wewe ni nani? Umeelewa vizuri? Wewe ni nani? Wewe tunajua maisha yako, umeamua kujifyatua. Sasa ukijifyatua, sisi wengine tunazuia watoto wetu. Hata kuna wazazi wengine hawataki kuona Baba Levo wanafoliwa na watoto wao kwa sababu wana Baba Levo ni chawa na nini. That is a system. Sasa unalazimisha watu wote wakufollow, wakufate wewe system yako ya maisha. Gigy. Sasa hii ligi ulioianzisha hii ni miaka 3 ndo tunakwenda, ndo kawaida mimi vita zangu nakwenda miaka 3 bila kujali. Unajua, Baba Levo unapambana na mwanamke. Napambanaga na mwanamke kama napambana na mwanaume, nashindilia. Sasa kama una siri zangu zozote toa. Hakuna siri yoyote ambayo Mama Ruby haijui. Hakuna kitu kipya utaenda kuongea Baba Levo ana demu. Mademu zangu wote Mama Ruby anawajua na ishawachamba. Kwa hiyo hakuna kipya ambacho utaingiza kwenye familia yangu kama ndo kije kivuruge familia. Au sio bwana? Wewe la msingi na la muhimu, ishi maisha yako kama ulivyo, lakini sisi tutayatumia maisha yako kama mfano mbaya kwa watoto wetu. Marufuku watoto wangu kufata system ya maisha ya Gigy. Maisha ya kushinda baa, kubadilisha Mnigeria huyu mara huyu mara Mzimbabwe mara nani mara muhamuha. Yani hauchagui hata harufu ya mtu. So for me, watoto wangu hapana. Na wewe unaweza kumwambia watoto wako msimfuate Baba Levo, ni chawa. Anafanya mambo yake ya uchawa na nini na nini, so that is, na mimi sitoweza kuingilia kwenye hilo. Kwenye hili ndugu yangu Gigy tutakwenda miaka 3 na nimejipanga kwenye hilo. Let's move. Au sio bwana? Twende pamoja. Naitwa babake na Levo, chawa, brand ambassador.